Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zaidi ya asilimia 35 ya kesi mpya zinazofunguliwa leo za jinai zinakuwa associated na money laundering and economic sabotage. Matokeo yake tunajaza watu magerezani kwa kesi ambazo zingestahili kupewa dhamana. Mtu anakosa la shilingi milioni 4 anaambiwa ni hujumu uchumi na utakatishaji fedha. Yako makosa mengi yamewaweka watu wengi, vijana wengi, wafanyabiashara wengi, wengi wako Segerea, wengine wako magereza mbalimbali nchi yetu. Hakika jambo hili linatakiwa mtazamo wa haraka sana. Nimemsikia DPP juzi anatoa kauli za kutisha na kibabe. Nataka kumwambia Mheshimiwa Mganga Biswalo ambaye ni DPP, kwanza yeye ni mtumishi wa umma, ni mtumishi wetu. Na ofisi aliyoikalia DPP ni ofisi ya umma. Yeye kama mtu anayekaa kwenye ofisi muhimu inayodetermine mashtaka yanayowakabili wa Tanzania mbalimbali, hastahili kufungana na upande wowote. Anastahili kusimama katikati kuhakikisha kwamba haki inafanyiwa upande wa serikali na hata watu binafsi wanaoshtakiwa. Yeye ni regulator pale. Sio kazi yake kuumiza watu na kushangilia kuumiza watu. Sasa DPP atafakari anavyofiti katika nafasi yake kuona magereza zetu zinajaa watu wanaoshtakiwa na makosa mengine tu ya kawaida, lakini yanafanywa economic sabotage and money laundering. Na tunamwambia DPP asipende kutisha viongozi wakiwemo wabunge wa Chadema. Wabunge wetu wanaweza kuzungumza mahali kokote na ndio wajibu wetu kisiasa. Tunaweza kuzungumza ndani ya bunge, tunaweza kuzungumza nje ya bunge, na tuna kinga ya kibunge. Na hata viongozi wetu wengine wa kisiasa ambao sio wabunge wana haki ya kupaza sauti pale wanapoona kwamba kuna jambo fulani haliko sahihi katika mwenendo wa utawala katika nchi yetu. Ndio kazi yetu, ndio kazi ya siasa. Sasa DPP asijaribu kutunyamazisha kwa kututisha kwamba mtawakomoa na kuwafungulia mashtaka. Sisi hatuogopi mashtaka ya DPP wala hatuogopi kifungo cha mtu yeyote. Tunapenda kuipigania haki na ustawi katika taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, sitaki kuzungumza mambo marefu sana leo. Nizungumze jambo moja la mwisho la way forward. Na hili nalizungumza with a very serious note. Mtakumbuka tarehe 9 Disemba, mimi na viongozi wenzangu waandamizi tulipohudhuria sherehe za miaka za uhuru wa nchi yetu kule uwanja wa Kirumba Mwanza. Nilipopewa nafasi ya kusalimia, nilisalimia na nikamtaka rais aone ulazima wa kutengeneza maridhiano katika nchi, kuleta watu wote pamoja, kutafuta kesho yetu iliyo salama na bora zaidi. Rais alisema nimesikia, lakini sikuona hatua zozote zikichukuliwa. Baadaye kama chama tulimwandikia rais barua kwa maandishi, kwa sababu anasema serikali inatembea kwenye maandishi. Tukamwandikia rais barua kumweleza mambo fulani fulani ya msingi ambayo sisi kama chama kikuu cha upinzani tunaamini tunahitaji kuyafanyia kazi, aidha kwa kufanya mabadiliko madogo madogo ya sheria na katiba ili kuruhusu mazingira ya uchaguzi baadaye mwaka huu kuwa huru, haki na sawa kwa watu wote. Barua yetu haijajibiwa hadi leo, wala barua yetu hawajakiri kuipokea hadi leo, japo tulipeleka kwa dispatch Ikulu Dodoma na Ikulu Dar es Salaam. Ila zaidi ya hapo tumesikia kelele na bezo nyingi na udhalilishaji kwamba sisi ni waoga, sisi tuna hiki na kile. Sasa hatuko hapa kujibu kauli hizo kwamba sisi tulipoyataka maridhiano ya kitaifa hayakuwa kielelezo cha woga.
Ilikuwa ni kielelezo cha kuitaka amani katika nchi yetu, kwa sababu tunaona tunakokwenda siko. Wenzetu hawaoni sababu hiyo, kwa sababu wana furaha na starehe ya viti vyao vya kiutawala. Tumezungumza mara nyingi kuhusu ulazima wa kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwani ni wenda wazimu kwenda kwenye uchaguzi mkuu kwa tume hii tuliyokuwa nayo leo, kwa mfumo huu wa kiuchaguzi tuliokuwa nao leo, alafu tukategemea matokeo yatakuwa ni uchaguzi ulio huru na haki. Hakika tunakwenda kuingiza nchi yetu kwenye machafuko ambayo hayana sababu, lakini yatakuwa na sababu pale haki itakapokuwa imeshindikana. Sasa kwa sababu wenzetu hawa wameweka pamba masikioni, na kwa sababu sisi nasi tunafika ukomo wetu wa kubembeleza, sisi tutaidai tume na tutaidai tume kwa action. Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 Aprili, hatutasubiri kibali cha Magufuli, hatutasubiri kibali cha mtu yoyote. Tutaanza mikutano nchi nzima, na kwa kauli hii nawatangazia viongozi wote wa Chadema, kuanzia wabunge, viongozi wa kanda, mikoa, majimbo, wilaya, kata, vijiji, mitaa, vitongoji mpaka misingi, tuanze kufanya mikutano ya hadhara kwa utaratibu uliopo kisheria, tukidai vitu viwili. Kwanza, tume huru ya uchaguzi, na pili, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Tunategemea wenye mamlaka wataingiwa busara kujua kwamba declaration yangu leo bado wana nafasi ya kuicontain, lakini subira yetu, uvumilivu wetu, busara zetu, upole wetu umedharauliwa vya kutosha. Kama wao itawafurahisha watumie polisi na magereza kutufunga wote, basi watufunge wote, lakini ni lazima tusimame tukatae kuendelea kuonewa, kwa sababu nchi hii inahitaji viongozi walio firm. Tuko tayari kwa lolote, na ninamaanisha ndugu viongozi, namaanisha ndugu wanachama, na ninamaanisha ndugu waandishi wa habari. Yawezekana upole wa Tanzania kwa miaka hii minne kukubali maelekezo yaliyo kinyume cha katiba na sheria za nchi, tumeonekana Watanzania wote ni wajinga. Tumekuwa waungwana sana kuitafuta maridhiano ili tusiingize nchi kwenye machafuko. Lakini wenzetu wenye nafasi za kimamlaka wameendelea kubeza na kudharau mambo ya msingi tunayosema kwa ajili ya kesho yetu iliyo salama na bora zaidi. Sasa tuna miezi minne imebaki kwenda kwenye uchaguzi, vyama vijiandae, na ninahitaji vyama vingine vya siasa vyote vikafanye kazi ya siasa. Sisi Chadema tumesema tutakwenda mbele. Tunaomba Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu watunge mkono. Kama watawala wanafikiri matumizi ya majeshi ndiyo solution, basi wakayatumie majeshi yao. Kama wanafikiri mabomu, risasi na jela ndio solution, wakatumie mabomu, risasi na jela. Dunia ya kimataifa itasimama na wenye haki, na haki itapatikana. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Yako mambo mengine mengi, lakini ningependa leo niishie hapo. Tutafanya press conference nyingine karibuni kuzungumza mambo mengine ya jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Waandishi wa habari, kwa niaba